Wayakusanye mazao hata kazi yaishe, wapeleke uchaoni, waende na jotoni, hata jua lishukapo wakusanye kokote. Mwenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Enyi wakazi wa Bwana, yaleteni mazao, na jioni ingieni kwake na furaha kuu. Mwenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru sana Mungu wetu kutupatia nafasi nyingine tena ili kuendelea na kipindi kingine. Na baada ya hiki kipindi tutaingia katika huduma takatifu ya ubatizo, ambayo baada ya hiyo huduma tutarejea tena hapa katika eneo letu ambalo tunakusanyika kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kupata huduma ya chakula na vipindi vingine ambavyo vitafuata. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wimbo huu namba 94, kila mmoja umtafakarishe tu kuona tu kwamba sote sasa tunahitaji kuwa watendakazi. Ndiyo maana semina hizi zimekuja ili kwamba kutayarisha watendakazi ambao watapeleka onyo la mwisho, kama ambavyo tumeagizwa katika Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi wa 12, lakini tukizingatia ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ambao unashikamana na ujumbe wa malaika yule wa tatu. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapoendelea sasa na vipindi vyetu, nitawaalika ya kwamba uwepo wa Mungu uendelee kuwa katikati yetu na ndani yetu. Tunapoingia katika kipindi hiki sasa, nitawaalika tunyenyekee mbele za Mungu kwa ajili ya ombi. Basi tuweze kuomba. Tuombe. Utukuzwe Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ambaye umekuwa mwema kwetu tangu tulipoanza mikutano hii ya semina. Umetuongoza katika mafundisho, wewe ukiendelea kuvuvia na kujaza roho wako watoto wako, nao kwa uongozi wako wamenena yanayotoka kwako. Tunaendelea kufurahia kwa ajili ya huduma yako kupitia malaika watakatifu wanaopanda na kushuka, nasi tunaendelea kuburudishwa na uwepo wako. Na sasa tunaendelea kualika uwepo wako katikati yetu. Malaika watakatifu wakaendelea kuwa katikati ya kusanyiko hili, wakiendelea kutuletea nuru itokayo juu mbinguni na kuendelea kufukuza giza liletwalo na yule mwovu Ibilisi na mawakala wake. Tunashukuru kwa sababu wewe unaendelea kutuhudumia. Na sasa mtumishi wako Gastoni Marco anaenda kusimama kwa ajili ya neno lako la uzima. Umetuita kutengeneza mahali palipobomoka, na sasa anapoenda kusimama kwa ajili ya fundisho hili, ukawe ni ujumbe ambao tunapofikisha wengi wakapate kuletwa katika kweli yote. Tusaidie Mungu wetu kuwa sikivu, tusaidie kufuatilia vyema.
Na mtumishi wako ukamjaze Roho wako ili akanene yatokayo kwako. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Basi watu wa Mungu, kwa namna ya pekee sana tuandae mioyo yetu, mawazo yetu yakapate kutulia, ili ya kwamba tuweze sasa kushiriki huu mkate wa uzima. Nami kwa namna ya pekee sana niwaalike sasa watu wa Mungu tuweze kuwa sikivu tunapoenda kupokea ujumbe huu. Basi mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya kipindi, karibu kwa ajili ya mada. Asante sana.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Habari za wakati mwingine tena. Mnajisikiaje na masomo yaliyopita? Ni mpango wa Mungu ili tuweze kuwa tunafahamu kile anachokuwa amekusudia. Kwa hiyo anawatumia watu tofauti tofauti ili kuwakilisha ujumbe. Kwa hiyo ujumbe unapitia kwa watu, wanaleta ujumbe kwa wengine ili waweze kufahamu makusudi ya Mungu. Sasa nahitaji tuzungumuze jambo moja ambalo litakuwa ni zuri, na tutumie akili zetu kutafakari, kwa maana wengine wametumia akili hizo hizo kutafakari na kwenda mbali kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukatumia akili yako kutafakari kupeleke karibu na Mungu na kutafakari ikupeleke mbali na Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kumuomba Mungu sasa ili yeye kupitia Roho wake tafakari zile tunazotafakari ziweze kuwa sahihi kulingana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 na ule mstari wa 10. Kitabu cha Yeremia 1 na ule mstari wa 10, tuanzie hapo.
Yeremia 1 mstari wa 10, neno la Bwana linasema,
Anasemaje?
angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Sawa. Asante. Kwa hiyo Mungu anazungumza ya kuwa anawaweka watu wake wenye ujumbe kati ya mataifa ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sasa unadhani hawa wanaopewa ujumbe wa kuja kung'oa na kuharibu na kubomoa na kupanda watapanda kitu gani kipya? Jibu ni hapana. Hebu nisomee 6:16 Yeremia.
6:16 Yeremia.
6:16 Yeremia.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Sawa.
I wapi njia iliyo njema? Mukaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Sawa. Twende.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Walisemaje? Subiri. Kwa hiyo lengo la Mungu kuwapatia watu wake ujumbe wa kuja kung'oa, kubomoa, kuharibu na kujenga ni kuwarudisha watu katika misingi ambayo Mungu alikuwa ameiweka tangu mwanzo, na hawa watu waliokuja Wakaibomoa. Kwa hiyo anawainua watu wengine, lengo na makusudi ni kujenga pale palipokuwa pameharibiwa. Nisome Isaya 58:12. Isaya 58 na ule mstari wa 12. Kwa nini naanzia huku? Ninaanzia huku kwa sababu kuna mambo ambayo tunataka tuiangalie. Je, ndivyo Mungu alivyoyaagiza?
Isaya 58:12 inasema,
Anasemaje?
na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Subiri. Kwa hiyo kumbe anaposema kujenga na kupanda, kumbe tunajenga mahali palipokuwa nini?
Ukiwa.
Endelea sasa.
Utainua misingi ya vizazi vingi.
Kwa hiyo watakuja kuinua misingi mipya, misingi ya vizazi vingi.
Vingi.
Alafu anasemaje?
Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Asante. Kwa hiyo kumbe ni kutengeneza au ni kujenga au ni kupanda mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa watapanda, watang'oa, watabomoa, watajenga kwa kutumia nini? Watatumia nini? Some kitabu cha Yeremia 23:29. Yeremia 23:29.
Neno la Bwana linasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Sawa. Subiri. Mungu anauliza, je, neno langu si kama moto, si kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ndilo litakalotumika kama nyundo kung'oa, kubomoa, kuharibu na kujenga. Kwa hiyo hatutatumia maneno isipokuwa neno la Mungu. Kwa hiyo pale ambapo wameweka maneno ambapo sio neno la Mungu, sisi tunapaswa kung'oa hilo na kuweka neno la nani?
La Mungu.
Na kuweka neno la Mungu, na tunasema hivi ndivyo Bwana anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata Yesu alipokuja jambo lilikuwa ni hilo hilo na yeye. Ukisoma kitabu cha Mathayo nahisi ni 15:14. Hebu tusome hapo kidogo. Niweke utangulizi. Utaanzia 13.
Mathayo 15 aya 13 inasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Anasemaje? Sawa. 14.
Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Sawa. Kwa hiyo Yesu anazungumza, hata yeye alipokuja alisema kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Maana yake kuna mapando ambayo Mungu alikuwa amekwisha kuyapanda, lakini wanadamu na wao wakaweka mapando yao. Kwa hiyo yale ambayo Mungu hakuyapanda lazima yang'olewe. Kwa hiyo sisi tupo hapa kama Waadventista wa Sabato wana matengenezo kung'oa yale mapando ambayo Mungu hakuyapanda, bali ni wanadamu wameyapanda na wanaendelea kuyapanda. Kwa hiyo kazi yetu ni kuchunguza, je, Mungu amezungumza nini katika jambo hili, na tunabaki hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapaswa kuangalia mitume, manabii wao walifundisha nini kuhusu jambo hili, na sio Fulani anafundisha nini. Kwa hiyo hicho ndicho kimetupoteza leo. Na Yesu anasema sasa, tutakapogundua ya kuwa hili pando sio lile alilolipanda Baba, anasema sasa waacheni hao viongozi vipofu. Anasema na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake wote watatumbukia. Nisomee Isaya 6:19. 6:19 kitabu cha Isaya.
Isaya 6:19.
6:19.
6:19 Isaya inasomeka hivi. 6:19.
9 samahani, 9:16 na hii itakuwa vizuri.
9:16 inasema,
Anasemaje?
kwa maana wawaongozao watu hawa ndiyo wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Kwa hiyo wale wanaowaongoza, unajua kuna watu wanawaongoza watu katika neno la Mungu kwa kutumia mawazo yao. Alafu na wale wanaoongozwa na wao wanakubali kuongozwa kwa kutumia mawazo ya hao wanaowaongoza. Sasa neno la Mungu linasema hao wanaoongozwa na yule anayeongoza njia yao ni moja. Leo watu wanasema sasa kwani yeye mwenyewe akifundisha hivyo mimi nimekubali? Mimi sijakubali ila nimo tu. Sasa umo tu hujakubali, si umekubali? Kwani hilo fundisho mimi nimelikubali? Mimi nimeshalikataa ila stoki. Sasa hapo si utakuwa umekubali au hujalikataa? Maana kama umelikataa inabidi usimame alafu useme kwamba hili sio hivi, hili ni hivi. Uone kama utaendelea kubaki. Hapo ndipo utajua kwamba umelikataa ila umebakimo au umelikataa huko wapi. Maana yake hawatakukubali uendelee kubaki humo. Kwa hiyo ukiona mtu anasema kwamba fundisho fulani limeingizwa kanisani, mimi sijalikubali, alafu humo wewe jua tu ulishalikubali ila hujasema tu. Kwa hiyo ukitaka kujua umelikataa ni pale utakapolizungumza, alafu uone ni uamuzi gani utakaochukuliwa kwako. Kwa hiyo wakikuacha wakawa nakupa na nafasi, unasimama unasema kinyume na wao, hapo tutasema kwamba kumbe wewe hilo ulishalikataa. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu ya kuwa wale wanaoongozwa na yule anayeongoza njia yao ni moja. Kwa hiyo mfumo ukiasi wowote ule, alafu wewe ukawa ndani ya mfumo na ukasema ya kwamba mimi sikubaliani na mfumo, na wewe tu unakuwa huko moja kwa moja na wao.
Amina.
Kwa sababu wewe kinachokutakiwa kufanye ni kutoka au kusimama ili urekebishe mfumo ukiwa umo, uone kama utabaki. Kwa hiyo ni majaribio ambayo wengi wamejaribu kuyafanya na matokeo yake wanayokupatia, nilifutwa ushirika, nilifukuzwa, nilipigwa makofi. Hiyo ndiyo shuhuda ambazo unaweza ukazipata. Kwa hiyo tunapaswa kufahamu lengo letu sisi ni kuja kung'oa, ni kuja kubomoa, ni kuja kuharibu kile ambacho Mungu hajakisimamisha, alafu wanadamu wamekisimamisha. Na watu hawa wanaowaongoza usizani ni watu wa hivi hivi. Hebu nisomee kitabu cha Yeremia 50 anzia mstari wa 6. Nijenge msingi kwanza ili nitakapokuja kuingia kwenye somo tuweze kufahamu ni nini nilichokuwa nakikusudia. 56 kitabu cha Yeremia.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Subiri. Hawapotezwi na walevi.
Wanapotezwa na wachungaji wao. Wewe huwezi kumfikia mchungaji wangu. Yaani wewe ujue mchungaji wangu bila kujua. Yaani ongezani ukweli unaanzia kwa mchungaji wake alafu unawafuata wengine. Kwa hiyo mchungaji wake bila kuupata. Hata M-Pesa kuna wakati unatoa hela au unatumiwa hela bila kuona meseji. Kwa hiyo kuna wakati ukweli unaweza ukaanzia kwa wengine hata mchungaji wako hajaupata. Kwa hiyo cha kuchunguza ni je, kinachozungumzwa ni kweli, sio mchungaji hajasema. Kwa hiyo wachungaji ndio wanaotumika kuwapoteza watu, kwa sababu watu wamejenga imani kwao. Na inapotokea mshiriki anasema ya kwamba hapana, hiki anachozungumza huyu mchungaji sio kweli, watu watamshambulia. Na muda huo ametumia nini? Biblia. Mchungaji atakuja, haleluya, huu ni uongo, Mungu amenionyesha. Sasa wewe hata hujawahi kusema Mungu amekuonesha, watakuamini kweli? Wewe unasema tu imeandikwa, yeye sema nimeonyeshwa. Si tumeona hata leo kuna makundi ya wanamatengenezo yamewateka watu kwa namna hiyo. Mtu anasoma neno la Mungu anasema, unaposoma katika Biblia, mfano tutumie mfano mmoja eti, hebu tusome kitabu cha Isaya 45 na mstari wa 15 kama sitakosea. Tolee mfano mmoja hapo.
45:15
45:15 anasemaje?
inasema, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako,
Subiri. Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako. Alafu mwingine anasema, unajua mimi malaika Gabrieli alinitokea akaniambia Mungu ana nafsi tatu. Sasa unadhani wewe uliyesoma na aliyeonyeshwa watu watamwamini nani? Tukamwambia sisi tunaishi kwa mafunuo. Andiko huua, roho huuisha. Sasa wewe kalia andiko hilo, na wakati unabii unazidi kufunuliwa kwa wengine, wanazidi kupanuka. Si andiko litabaki vile vile. Kwa hata ili ukilisoma kesho utaona tu Mungu ana nafsi moja. Lakini yule amefunuliwa jana, wewe si umesoma juzi jana. Mungu ana nafsi ngapi? Tatu. Sasa wewe watakuelewa. Kwa hiyo utajikuta utabaki peke yako. Utabaki peke yako kwa sababu umesimamia nini? Ukweli, na watu wanataka mafunuo. Kwa hiyo Mungu anazungumza kwamba wale wanaowaongoza ambao ni wachungaji, hao ndio wanaotumika kuwapoteza watu. Hebu nisome kitabu cha Isaya 56, tutaanzia 10. Alafu tutaingia kwenye somo letu. Isaya 56 tutaanzia mstari wa 10.
walinzi wake ni vipofu,
Hawa waliowekwa kulinda, tunaambiwa walinzi ni nini?
ni vipofu wote, pia hawana maarifa,
Endelea sasa. Hawana maarifa hao wote,
wote ni mbwa waliobubu,
ni mbwa waliobubu. Maana yake hata mwizi anapokuja hawawezi.
hawawezi kulia,
Endelea.
huota ndoto,
Hizo ndizo habari zao, nimeota, nimeonyeshwa. Wao wanakuwa hivyo tu. Endelea.
hulala, hupenda usingizi.
Ehe. Sawa.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
Sawa. Sawa.
Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Asante. Kwa hiyo wanaowapoteza, si tumeambiwa hao kondoo wanapotezwa na wachungaji wao, sio wachungaji wote. Isaya anakuja kutuambia ni wale wachungaji wasioweza kulijua neno. Si unaona tofauti?
Sio wachungaji wote, ila ni wale wasioweza kulijua nini? Neno. Hao ndio wanaowapoteza watu. Mtu anasoma fungu moja alafu anafunika Biblia. Anaanza kukupa tafasiri sasa za hilo fungu. Na wakati Biblia inapasa ijifasiri yenyewe. Unasoma fungu moja, unasoma fungu jingine, unasoma fungu jingine. Hebu soma Mhubiri 7:27. 7:27, kitabu cha Mhubiri. Utasema huyu lengo lake ni nini? Siaende kwenye lengo, maana ameshatuambia sio somo.
7:27.
7:27 Mhubiri.
Mhubiri 7:27 inasomeka hivi: Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili.
Inasemaje? Asante. Kwa hiyo ili uweze kupata jambo kamili katika neno, usome fungu moja tu alafu ufunike uanze kusema haleluya. Utasoma hili basi utasema hili ili tuelewe. Nimependa sana mtumishi aliyekuwa mbele hapa ameelekeza vizuri sana. Anasema nahisi hamjaelewa, labda tusome hapa. Nahisi hamjaelewa, sio nahisi hamjaelewa, nisikilizeni. Hivi angesema hivyo angekuwa sawa. Nahisi hamjaelewa, hebu tusome tena na hapa. Anaona hujaelewa, hebu tusome tena na hapa. Hiyo ndivyo Biblia inaweza ikaeleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tujifunze jambo moja. Kuna watu wamefikiria sana mpaka wakafikia hatua wakachoka kufikiria, alafu wakakomea hapo. Ni swali la kujiuliza, je, Mungu anaua? Nani alishawahi kukutana na jambo kama hilo? Vizuri sana, kumbe tutachangia vizuri. Je, Mungu anaua? Na hoja hiyo inajengwa. Hebu msomaji nisomee Kutoka 20, tutaanzia mstari, nataka tujenge hoja vizuri hapa. Tutaanzia mstari wa 13. Unaposoma Kutoka 20 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 17, hapo kuna amri 10 za Mungu. Na tunajifunza amri 10 za Mungu ni tabia ya nani? Ni tabia ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Sasa nisomee huo mstari wa 13.
Kutoka 20 fungu la 13 linasema, usiue,
Linasemaje? Kwa hiyo hoja inayojengwa ni kwamba Mungu katika tabia yake au katika amri zake amesema usifanyaje?
usiue.
Sasa inakuwaje tuseme Mungu anaua na wakati tabia yake ni usiue? Sasa inakuwaje tuseme Mungu anaua? Kwa hiyo watu kushindwa kufahamu nini maana ya tabia ya Mungu kupitia amri zake, sasa wamefikia hatua kuna mafungu wanayabadilisha. Hivi tunafahamu waovu watakaokataa kutii mapenzi ya Mungu kwa ufahamu wetu, sasa tunafahamu Mungu atawafanyia nini?
Tawaua. Hukumu.
Si atawahukumu?
Ndio.
Na wema ambao wametii mapenzi ya Mungu, Mungu atafanyaje?
Tawahukumu.
Si na wao atawahukumu? Atawahukumia nini waliotenda mema?
Haki.
Si uzima wa milele? Sasa na hao waliotenda uovu atawahukumia nini?
Mauti ya milele.
Sasa wenzako wanasema hakuna, yeye haui. Sasa iweje awaue hao waovu? Kwa hiyo wanasema waovu Watajiuaga wenyewe. Na wakati tumekubaliana wema watahukumiwa na waovu watahukumiwa. Sasa anayewahukumu ni nani? Waovu na wema. Ni nani anayewahukumu? Sasa inakuwaje afanye hukumu kwa upande mmoja alafu upande mwingine wajifanyie? Hivi inakuja kweli? Sasa tusome Ufunuo. Tuanze na hilo. Ufunuo 14, tutaanzia wa 6 tu, itakuwa ni vizuri. 14:6 kitabu cha Ufunuo.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Anasemaje? Sawa. Sawa. Akisemaje? Sawa. Subiri. Unaposoma fungu hilo, wewe unaelewaje? Anaposema mcheni Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Wewe unaelewaje?
Saa ya hukumu ya Mungu inakuja.
Unaelewaje? Nataka tujaribu kupata uelewa kidogo. Unaelewaje ukisikia saa ya hukumu ya Mungu inakuja? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hatuelewagi. Kiufupi tunasemaga tunatangaza ujumbe alafu hatuujui. Basi karibu. Nataka tuwe huru tu.
Asante.
Tuwe huru tu.
Ya, anaposema saa ya hukumu yake imekuja, kwangu mimi naweza nikachangia tu kwamba hukumu ni saa ya kuamua kwake.
Sawa.
Sasa ukija kuangalia mimi ninavyolielewa hapa kwamba Mungu jinsi anavyohukumu, hamhukumu tu mwanadamu au kiumbe wake, ila huwa ana muda wa kumchunguza.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo katika ule uchunguzi wake nao anaofanya ni katika mchakato wa ile hukumu, ila mwisho wa uchunguzi anafanya utekelezaji.
Sawa. Sawa, asante. Sasa jibu moja tu nilitaka kwa mtu mmoja tu, maana na imani si wote tunaamini hivyo, au kuna anayeamini tofauti na hilo? Tumpate na yeye ili tuwe na wawili. Kuna anayeamini tofauti na hilo jibu? Sasa nataka tuingie kwenye uelewa wa wale ambao hawajaja kufanya kile Mungu alichosema. Sasa wao wanasoma hivi, maana nimejaribu kuzungumza nao. Wanasema hivi, mstari wa 7. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Alafu wanakuuliza hivi, hivi nikisema saa ya hukumu yangu imefika, maana yake ni nini?
Ni wewe unahukumiwa.
Kwa hiyo ni mimi ninayefanyaje?
Unahukumiwa.
Alafu wanakurudisha kwenye fungu. Kwa hiyo Mungu anaposema saa ya hukumu yake imekuja, nani anahukumiwa?
Mungu.
Si unaona linavyobadilishwa? Kwa hiyo inatumiwa saikolojia ya kwamba ukishajibu wewe, alafu tumrudishie Mungu, alafu anakuambia kwamba Mungu ndiye anawekwa kizimbani, wanadamu wanaanza kumhukumu. Unajua dunia hii, yaani kuja Yesu aje, tutakuwa tumeona mengi na kusikia. Kwa hiyo roho ya unabii, na wanasema naamini roho ya unabii, na nabii anazungumza vizuri, anazungumza kwamba tunaposema saa ya hukumu ilianza mwaka gani?
1844.
1844, na tunajua nani alianza kufanya, si ni Yesu? Sasa wao wanajua hukumu ikifanyika kuna watu watapata uzima na kuna watu watakufa. Kwa hiyo inabidi hukumu wafanye watu. Alafu wanakuambia kwamba Mungu anawekwa kizimba, na hapo sio maandiko. Mungu anawekwa kizimbani, alafu wanadamu ndio wanatakiwa waje kumtetea kupitia amri zake.
Sasa wanadamu wakimwachapo
Anaangamia.
Kwa hiyo Mungu ndio anawekwa kizimbani, alafu nyinyi ndio mnatakiwa mtii amri za Mungu ili shetani asije akafanikisha kumhukumu nani? Maana si wanasema shetani ni mshtaki wa ndugu zetu. Kwa hiyo huwa anapanda na kufanyaje? Sasa ila anachokifanya ni kupeleka kile ambacho wewe Mungu amesema usiibe, ukaiba. Kwa hiyo Mungu yupo kizimbani hapo. Sasa wewe ndio unatakiwa huku uwe unajitahidi usije ukafanyaje? Kwa sababu gani? Hebu tusome Yohana 12:47. Hii dunia ngoja nifike. Ili kidogo nifike nisije nikawachanganya. Kwa hiyo watu wamekuwa na mafundisho ya ajabu. Ya ajabu. Mafundisho ya ajabu. Umefika? Haya, soma sasa.
12 Yohana
Na ule mstari wa 47.
47 inasema, na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Anasemaje? Kwa hiyo ni fungu utasomewa, unaambatanishiwa pale pa. Sasa wewe ukisema Mungu ndiye anayehukumu na wakati yeye amesema hajaja kumhukumu mtu, si unaona unakosea, unaambiwa hivyo. Lakini wanashindwa kuzingatia ni wakati gani ambapo Yesu anasema hakuja kumhukumu mtu. Kwani ujio wa kwanza alipokuja alikuja kuhukumu au kuokoa kilichopotea? Sasa wao huwa wanaweka wakati wote kwamba yeye hakuja kuhukumu, kwa hiyo mtajihukumu nyinyi. Sasa tunapaswa kuwa tunajifunza ili tunapokutana na ndugu kama hao tunakuwa na uwezo wa kuwasaidia, na Mungu aweze kutusaidia sana ili tunapokutana nao tuweze kuwa tunatumia hekima ya kuzungumza waweze kupokea ujumbe. Kwa hiyo kusema Mungu hahukumu ni kumfanya Mungu asiwe mhukumu wa hao wanadamu aliowaumba na kuitetea sheria yake. Kwa hiyo ametupatia sheria ili kwamba tuenende kwa hizo, lakini tutakaposhindwa kutimiza kuna rehema iliyowekwa, na wakati utakapoisha atafanya hukumu. Atafanya hukumu. Kwa hiyo kusema Mungu hataua kwa sababu katika amri yake amesema usiue, ni kumfanya Mungu asiwe na mamlaka au asiwe mhukumu kwa hao wanadamu aliyowaumba. Bwana Yesu asifiwe. Au na sisi tunaamini kwa namna hiyo. Maana yake wewe kama unatenda dhambi, tenda tu ukijua siku hiyo utakufa tu mwenyewe. Ndio wanasema shetani mwenyewe naye Mungu hatamfanya chochote, naye atakufa tu hivyo hivyo yani. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, kwa sababu mafundisho haya yamekuwa ni mafundisho ya ajabu ambayo tunapaswa kujifunza na kufahamu jinsi ya kufanya.
Injili tunayohubiri sisi na injili waliohubiri mitume ni vitu viwili tofauti. Kidogo mnaweza mkasema, mbona tunaambiwa ni injili ya milele, wewe unakuja kusemaje ni tofauti? Utofauti ni kidogo sana. Hebu soma Matendo ya Mitume 17 anzia mstari wa 30 uone utofauti. 17:30 Matendo ya Mitume. Alafu tutarejelea fungu letu tuliloanza.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni.
Sawa.
Bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Endelea tuna 31.
Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki.
Hebu rudia tena.
Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki.
Subiri. Kwa hiyo mitume walihubiri Mungu ameweka siku atakayowahukumu walimwengu. Ilikuwepo kwa wakati huo kwa mitume au ilikuwa haipo kwa lugha wanayotumia?
Haikuwepo.
Hebu rudia tena, twende pamoja. Anzia 31 tu.
31 Matendo 17. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki.
Anasema Kwa hiyo siku ilikuwepo au ilikuwa mbele?
Ilikuwa mbele.
Sasa soma 14:7 Ufunuo. Nataka tufanye kulinganisha.
14:7 Ufunuo.
Anasemaje?
Inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Sawa. Subiri. Ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti?
Vitu viwili.
Hawa walihubirije?
Inakuja.
Inakuja.
Alafu sisi tunahubirije?
Imekuja.
Si unaona? Kwa hiyo mitume walihubiri saa inakuja, alafu sisi tunahubiri saa imekuja. Kwa hiyo kumbe sisi tunaishi wakati wa nini?
Wa hukumu.
Sasa watu wao hawataki. Kwa hiyo utakaposema Ufunuo 14:7 ni Mungu anayehukumiwa, maana yake utapoteza mfumo mzima wa kuihubiri injili hii. Kwa hiyo mitume watakushtaki, watasema sisi tulihubiri saa itakuja, alafu nyinyi mliopo kwa wakati huu na ujumbe kwa mujibu wa Yohana wa Ufunuo anasema saa imekuja. Sasa wewe unasemaje hakutakuwa na hukumu? Lakini namshukuru Mungu, kuna swali liliulizwa na majibu yakashindwa kutolewa kwa wao ndugu zetu wapo Nyawimirwa hapo. Matokeo yake, na kama hilo swala wakilifikisha kwa makanisa yao, Mungu atawasaidia wakakiri Mungu anahukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa kushindwa kutetea hoja hii, ikabidi wabadilike na kusema, unajua Mungu atahukumu kwa haki. Na muda huo walisema hili fungu ni nani anayehukumiwa?
Mungu.
Kwa hiyo tusikate tamaa katika kuzungumza na hawa ndugu zetu, hata kama tunaona kuna wakati fundisho linakuwa ni gumu sana, hususan ubatizo. Kama fundisho la ubatizo, wengine wanasema kubatiza kwa jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo unakuta sio matakwa ya wao, ni wale waliofundisha, na mtu kushindwa kusikiliza pande zote mbili, anasikiliza pande moja tu alafu hataki kusikiliza mwingine. Kwa hiyo unaposema hivyo nakwambia, unaona hapa Matendo ya Mitume walibatiza kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata utakapoeleza walibatiza kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tujaribu tu kuzungumza nao na Mungu atatusaidia, wataweza kuelewa. Kwa hiyo kumbe Mungu anahukumu. Sasa anahukumuje? Na anatumia njia gani kufanya hukumu?
Atatumia njia gani? Tusome kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili tutasoma 10 na ule mstari wa 5. Au tusome 5:10. Samahani, Wakorinto wa pili 5:10.
5:10 Wakorinto wa pili inasomeka hivi: Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya.
Inasemaje? Sawa. Sawa. Asante. Kwa hiyo kumbe hukumu lazima ifanyike, na Mungu atafanya hukumu kupitia kwa mwanae Yesu Kristo. Maana ukisoma naona nahisi ni Yohana 5:22. Hebu tusome hapo kidogo. 5:22 Yohana.
5:22.
Ni mafungu ambayo yanatumika pia kufanya Mungu hafanyeje? Hahukumu. Manake hukumu si ataua. Kwa hiyo inabidi tumtoe yeye ahukumiwe pale ili asije akafanya mauaji.
Nasema tena, Baba hamhukumu mtu yeyote
Anasemaje? Linasomwa tu hivyo. Baba hamhukumu mtu.
yeyote.
Sasa wewe unasemaje ili fungu Ufunuo 14:7 anahukumu na wakati yeye ameshakataa? Lakini uhalisia ukoje? Malizia fungu 5:22.
Fungu linaendelea kusema
Sawa?
tena, Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mwana ndiye kakabidhiwa hukumu. Kwa hiyo hukumu bado iko pale.
Pale
Sasa ni hukumu ya nani hiyo?
ni ya Mungu,
Tumejifunza hapa kwamba amekuja kufanya mapenzi sio yake, ila ni ya nani?
ni ya baba yake
Kwa hiyo anaonekana amefanya nani? Ila ametumia.
mwana.
Kwa hiyo hukumu bado ni yeye tu, licha ya kuwa hajafanya, ila sikampa mwana. Sijui tuko pamoja? Kwamba si anasema Mungu hamhukumu, anasema tena Baba hamhukumu mtu yoyote, bali amempa mwana hukumu yote. Kwa hiyo sio kwamba hafanyi, si ni kama uumbaji. Si tunasoma Mwanzo 1:1, Mungu aliziumba mbingu, lakini tukija kusoma Waebrania 1,
Na nchi aliumba kupitia kwa mwanaye.
lakini sifa zinapewa nani? Kwa hiyo hata hukumu vivyo hivyo Mungu hafanyi, anampa mwanae, lakini tunaambiwa nani anayefanya hukumu?
Ni Mungu.
Sasa wewe ukisema Ufunuo 14:7 Mungu anahukumiwa kwa sababu yeye hafanyi hukumu, unakuwa unakwenda kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tumeona katika Wakorinto, au hatujasoma? Si tumesoma Wakorinto wa pili 5:10. Hebu turudie kidogo, tumesahau. Turudie kidogo.
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
Si tumeona yeye ndiye kapewa kufanya hukumu, si ndio? Haya, tuendelee.
Ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya.
Sawa. Kwa hiyo kumbe sote tutasimama. Na tunaona tulianza kusimama kuanzia mwaka gani?
1844.
1844. Kwa hiyo tukaanza kusimama katika kiti cha hukumu, ili kwamba Kristo atakapokuja aje kumulipa kila mtu sawasawa na nini? Na matendo yake. Kwa hiyo kama katenda mema, kuna jinsi atakavyolipwa, na kama katenda mabaya, Kuna jinsi atakavyolipwa. Sasa atawalipaje? Tusome kitabu cha Yohana 5 tuanzie mstari wa 28. 5:28 kitabu cha Yohana.
5:28 Yohana.
Anasemaje?
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima.
Sawa. Sawa. Subiri kwanza. Kuna watakaotoka waliotenda mema kwa ufufuo wa nini?
Wa uzima.
Sasa hayo mema yalijulikanaje? Alafu akija watoke tu. Si lazima kuna hukumu imefanyika?
Lazima.
Endelea sasa.
Anasema nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Sawa. Unaona? Kwa hiyo hukumu ya upelelezi inafanyika. Ilishaanza kufanyika. Kwa hiyo wale watakaotenda mema, Kristo atakapokuja hawezi kujisahau tena aandike kwamba waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu, alafu turudi tena kwenye hukumu kule ambayo ilianza mwaka 1844. Tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo kuna hukumu ya upelelezi ambayo inafanyika. Watapatikana waliotenda mema na waliotenda mabaya. Atakapokuja sasa, hawa waliotenda mema watapata ufufuo wa uzima, na hawa waliotenda mabaya watapata ufufuo wa hukumu. Sasa hukumu hiyo ni aje? Na tukisema watajiua wenyewe, si tunaona watakuwa hawajatendewa haki? Hata watalalamika tu. Kwa nini hawa muwape uzima alafu sisi mtuache hivyo hivyo? Kwa hiyo lazima na wao kuna hukumu yao watakayopewa. Hebu tusome kitabu cha Petro. Petro wa pili. Petro wa pili tutasoma 3 pale, na hisi ni 3:6.
Some.
Anzia mstari wa 6 tu hapo hapo.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia.
Sawa. Sawa.
Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Asante. Kwa hiyo wanakuambia kwamba hata kipindi cha gharika, unajua kuna mafundisho, Mungu atusaidie sana, jinsi yanavyoanza kufundishwa, hawakuleti tu huku moja kwa moja ili ufikiwe tu. Unaanza kufundishwa na roho ya unabii inasomwa vizuri mno. Tena wale watu mimi nimewapenda. Ikifika ni hatua ya kuelezea tabia ya Mungu, Watasoma vitabu vingi mpaka utasema safi. Sasa ifikie hatua wanakuambia kwamba hata kipindi cha gharika sio Mungu aliyegharikisha, kwa sababu tu tunamtetea tumtoe kizimbani, yeye sio muuaji. Kwa hiyo wanasema, unajua Biblia na roho ya unabii, unaposoma roho ya unabii, wazee na manabii, kwamba Mungu alifanya jambo hilo, wanasema unajua Biblia na roho ya unabii, Mungu anaandika kupitia kwa upana wa fikra zetu. Kwa hiyo anaandika, anaua, lakini anataka tu tuelewe, lakini sio hivyo, kwa sababu amri 10 ni tabia yake. Kwa hiyo hapo tu ndio sehemu ambapo hawatoki. Kwa hiyo mtazunguka, lakini amri 10 ni tabia yake.
Kwa hiyo anaposema usiue, yeye atauaje? Kwa hiyo kila tukio ambalo inaonekana Mungu amelifanya kwa watu wanaomuasi lionekane sio yeye. Kwa hiyo kila tukio ambalo Mungu amelifanya kwa wanaovunja amri zake sio yeye, kwa sababu yeye tu alisema usiue. Hebu nisomee Kumbukumbu la Torati 32:39. Torati 32:39.
Neno la Bwana linasema katika Kumbukumbu la Torati 32:39.
Ni swali ambalo unaweza ukalijenga na lisipate majibu. Soma, anasemaje?
Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Sawa, sawa.
Naua mimi na huisha mimi.
Subiri kwanza. Kwa hiyo fungu kama hili linaposomwa wanakuambia kwamba mtumishi, huelewi hapo. Mungu anachozungumzia anaua dhambi. Sawa? Sasa swali, nikikatalia dhambi, si Mungu anaua dhambi? Na mimi nimekataa kuiacha, nitafanywaje?
Kufa.
Sina kufa maana nimeng'ang'ania dhambi. Kwa sasa tukubali haui. Sasa yeye haui, ila anaua nini?
Dhambi.
Na dhambi iko ndani, nikikatalia kuiacha, si yeye Mungu shida yake ni kuua dhambi, na mimi nimekatalia, nini kinatokea? Kwa hiyo mtumishi, unajua uelewi, Mungu haui kama unavyofikiria, anaua dhambi. Sasa swali ni king'ang'ania dhambi, maana haui dhambi kwa kila mtu. Sasa kama ni hivyo, ulimwengu mzima wote watafanyaje? Wataenda tu mbinguni, si ataua dhambi zote? Sasa wale watakaozikatalia, Isaya 50 33:14. Hebu tusome kidogo Isaya 33 na ule mstari wa 14.
33:14 Isaya
Anasemaje?
anasema, wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
Sawa. Sawa.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele?
Huyu ni Isaya, kwani amechanganyikiwa? Kwa hiyo Isaya anafahamu atakaye kuwa na dhambi, si Mungu ni moto ulao? Unadhani atasalimika? Sasa iweje wewe useme kila fungu unalosema Mungu anaua, Mungu ni mengi tu, wewe unasema tu anauaga dhambi tu, anauaga dhambi tu. Sasa na wale wanaozikatalia, sababu shida ya Mungu anatafuta tu dhambi na wewe umeing'ang'ania, unadhani atakusalimisha ili asionekane muuaji? Kwa hiyo ndugu zetu wako katika saa ya kumtoa Mungu kizimbani. Hawezi kukubali Mungu wao abaki pale. Wanataka wamtoe kizimbani. Hebu tusome Mathayo 10:28. Ni maswali ambayo tunaweza tukawa tunayajenga yakatusaidia, na mimi nimejaribu kuyajenga hayapati ufumbuzi. Mwingine akaniambia, mtumishi, nabii turudie kusoma sasa.
Mathayo 10:28.
Anasemaje?
Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho.
Subiri, hao ni watu gani wanaoweza kuua mwili lakini wasiue roho?
Ni wanadamu.
Ni wanadamu.
Si wanadamu? Sasa endelea.
Nasema Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Ni nani huyo?
Ni Mungu.
Sasa wewe unakujaje unakataa? Sasa hapo utawekaje anaua dhambi na wakati kuna mwili na roho? Dhambi inakaa ndani. Na hapa amesema ni mwili. Sasa wewe toa mwili sasa uwekepo tu roho peke yake. Alafu huyu mtu abaki. Si unaona inakuwa ni ngumu? Kwa hiyo lazima tufahamu na tuwe na heshima ya kwamba Mungu anahitaji wanadamu wote wawe na kicho katika sheria yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tuheshimu mamlaka ya Mungu ya kwamba kwa wale wasiotii kuna wakati wa rehema, ambapo rehema hiyo itakapopita Mungu atamwaga ghadhabu yake kwao. Sababu unajua mtumishi, ambacho hamuelewi nyinyi ni hasira ya Mungu. Unahisi anakusomea fungu, mawazo yenu sio mawazo yangu. Kwa hiyo hasira ya Mungu sio kama nyinyi unahisi atakasirika. Nakwambia sasa Yesu si aliwatazama akakasirika? Si alitenda dhambi? Maana kukasirika ni kutenda dhambi. Kwa hiyo hasira ya Mungu sio kama ya mwanadamu. Hasira ya mwanadamu haitendi nini? Kwa hiyo hasira ya Mungu yenyewe inatenda haki. Na haki ni nini? Kutovunja sheria. Wewe akikasirika tu, yani wewe hata kama umevunja amri zake, yani anakunanili tu. Hata wakati rehema imeisha, yeye inabidi asiue, yani asikuhukumu popote. Kwa hiyo Mungu atusaidie na ndugu zetu aendelee kuwasaidia, waendelee kujenga pale ambapo waasisi wetu walijenga. Maana tunaambiwa hakuna nuru ambayo haikuwekwa wazi kwao kwamba sisi leo itakuja ifunuliwe kama mpya. Lakini kuna nuru zilizopotea zilizokuwa zimefunuliwa kwao, ambao sisi sasa tunapaswa kuzisimamisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndiyo tofauti. Kwa hiyo tutapata roho ya nabii imesema Mungu haui, hapo tutaweka nini? Tiki. Lakini kuanza hii ni tabia ya Mungu, hii sio imeenda wapi, hii imeenda ikaenda. Kwa hiyo Mungu tu haui. Hiyo nabii hakuna sehemu ameandika. Na ni jambo ambalo nabii amezungumza sana kuhusu tabia ya Mungu kwa upana. Sasa alisahau tu kusema haui. Kwa mapana yale yote tunayosema, maana nafikia hatua ukisoma ni kutayarisha njia, na hisi ni sehemu ya pili. Anasema amri za Mungu ni nafsi ya Mungu. Maana yake ni kama yeye mwenyewe, si ni mapenzi yake. Kwa hiyo anaipanua mpaka inafikia hatua asahau tu kusema haui, au yeye hakuwa na ujuzi wa kumtetea. Jibu linakuja ni tunamhitaji tu Mungu atusaidie. Tusome kitabu cha Yeremia 25:33.
Yeremia 25:33
25:33 Yeremia
inasema,
anasemaje?
na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Sawa. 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 Asante. Ni kipindi gani hiki? Si tunafahamu hiki ni kipindi ambacho Yesu atarudi mara ya pili, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wale waovu wanaoishi wakimuona nini kitawafanyikia? Sasa wao wanakwambia hauelewi. Yaani hata hili tu hauelewi tu. Ni dhambi hapa inauliwa dhambi.
Hiyo kuna ndugu mmoja jana alikuwa anatumia, anasema urogi. Watu wamerogwa. Yaani nafikia hata fungu najieleza, yeye anatafuta tu pale tu pap kuua dhambi. Kwa hiyo hata angalii muktadha waliouawa na Bwana siku ile, nani amewaua sasa? Si ni Bwana? Kwa sababu atakapokuja waovu wote watakaoishi lazima wafe. Na walio hai wote waliokufa, waliotenda mema watafufuliwa. Wanaungana pamoja na walio hai waliotenda mema, wanamlaki Bwana mawinguni. Sasa hao ambao watakufa kwa mng'ao wa kuja kwake, nani amewaua? Na baada ya miaka 1000 kuisha, atakaporudi nani atawaua?
Ni Mungu.
Simeona? Lakini wao hawataki. Yaani hiyo hamna hiyo. Mungu tu yeye hawezi kufanya hivyo. Yeye ni mwenye haki. Yeye ni mwenye haki. Hawezi akasema usiue alafu auwe. Kwa hiyo mtazunguka, lakini point itakuwa tu yeye alisema usiue, hawezi kuua. Kwa hiyo haijalishi ni kwa tukio gani au ni kwa wakati gani, jibu tu ni Mungu hatafanyaje? Hataua. Tukiwa tunaelekea mwisho, hebu tusome kitabu cha Yuda. Yuda 1 na ule mstari wa 6. Yuda 1:6.
Neno la Bwana linasema,
Anasemaje?
na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo hata malaika waovu na wao watakuja kufanyaje?
Kuuawa.
Labda hao ndio wanaweza wakakubali. Sijawahi kuwauliza kwamba je, malaika waovu itakuwaje? Kwa hiyo tunaambiwa hata malaika waovu na wao Yesu atakapokuja watakusanywa pamoja. Maana ukisoma Mathayo 25, hebu tuangalie na hisi ni mstari kama wa 41 hapo. Mathayo 25 na ule mstari wa 41.
Nasema,
Anasemaje? Sasa hao malaika tulioona ambao wamewekwa mpaka ile siku ya hukumu watafanywaje?
kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Sawa. Sawa. Tunaona. Kwa hiyo kumbe wale watakaong'ang'ania dhambi, tunauelewa tunapozungumza dhambi, si ni kuasi amri za Mungu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hao na Ibilisi na malaika zake wote sehemu yao ni hiyo, ni moja tu. Kwa sababu gani? Moto haujaandaliwa kwa ajili yao. Si moto tunaona ni kwa ajili ya Ibilisi lakini kwa sababu wao wameng'ang'ania dhambi, itabidi wajumulishwe moja kwa moja kule.
na malaika zake,
Kwa hiyo tutakaposema sasa tunamtetea Mungu, itabidi kuna mafungu tusiwe tunayasoma. Kwa tunaelekea mwisho kitabu cha Malaki. Malaki 4 tutaanzia mstari wa kwanza.
Malaki 4 aya ya kwanza.
Anasemaje?
Kwa maana angalia, siku ile inakuja.
Sawa.
Inawaka kama tanuru. Na watu wote wenye kiburi, nao wote watendao uovu,
wenye kiburi yao, nao wanaotenda uovu Sawa.
watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza.
Anasema nani?
Asema Bwana wa majeshi. Hata haitawaachia shina Wala tawi.
Hao ni waovu. Tunaona siku ile itawateketeza, haitawaachia shina wala tawi.
Wala tawi.
Na Yesu amezungumza akasema kwamba yeye hukumu yake, ukisoma 5:30 Yohana, anahukumu kwa haki. Kwa hiyo wema watahukumiwa kupata uzima, waovu watahukumiwa kupata hukumu. Na anasema siku hiyo hawataachiwa shina wala tawi. Sasa endelea hukumu nyingine inayofanyika hapo hapo Malaki 4
4 Malaki.
anzia 2.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Sawa, Endelea tu.
Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Sawa, Kwa hiyo waovu watateketezwa, watahukumiwa sawasawa na matendo yao, na wema watahukumiwa sawasawa na matendo yao. Kwa hiyo Mungu lazima afanye hukumu kwa haki na kumulipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa hiyo wema watahukumiwa na kupata uzima, waovu watahukumiwa na kupatwa na mauti ya milele. Sio kama wengine wanaofundisha kwamba waovu watapata mauti alafu hawafi. Hivi inaingia kweli? Kwani kuna hukumu itakayofanyika kwa haki hapo? Yaani wema wapewe uzima waishi mbinguni, alafu waovu wahukumiwe waungue milele. Hivi kuna watakao kuwa wamekufa? Si tofauti ni mazingira,
Wote watakuwa milele, ila hawa kwenye raha, hawa kwenye moto.
sio fundisho la Biblia. Kwa hiyo hao watakuwa majivu, tutawakanyaga chini ya miguu yetu. Labda kama kuna mtu atakuwa na swali au nyongeza, nimwachie mwenyekiti. Mungu awabariki.
Amina.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Tunanoana kama watendakazi.
Amina.
Inawezekana unakotoka unaona haya aliyokuwa anafundisha kama ni mageni hujakutana, ila kwa vile mtendakazi ukiondoka kwenda utakutana na watu wa aina hiyo. Kama haya hukuyachukua, ndipo utaanza kufikiri, ningejua kipindi kile ningepata majibu sahihi ya kuwajibu hawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nadhani tumekuja hapa kama watendakazi tukijua tutakutana na makundi ya aina mbalimbali, na tumeambiwa tuwe tayari kuwajibu kila watu au kila kundi au kila mtu tunayekutana naye kwa habari ya tumaini tulilonalo na imani na kazi tulionayo kama watengenezaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huenda kuna mtu anapa kuongeza au ana swali. Tumeshi ni swali, nyongeza, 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 nyongeza. Asante. Tuanze na hapo ambapo kuna nyongeza. Karibu.
Asante kwa somo zuri. Ezekieli 18:20. 18:20.
Ezekieli 18 aya ya 20.
Biblia inasemaje?
18:20 Ezekieli inasomeka hivi: Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndio.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Kwa hiyo tumeona kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Sasa kama yeye anasema kwamba Mungu haui na dhambi tayari iko ndani yangu, hapo sitakuwa tumemsemea uongo. Mhubiri 12:14.
Mhubiri 12:14.
14.
Mhubiri 12:14 inasomeka hivi:
Ndiyo.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
Mungu ataleta hukumuni kila kazi
pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
la siri likiwa. Kwa hiyo kumbe hukumuni yanaletwa yote. Sasa tumeonyeshwa kwamba likiwa jema ni uzima wa milele, likiwa baya ndo majivu, tutakanyagwa. Obadia 1:15. Obadia 1 na ule mstari wa 15.
Obadia 1:15 inasomeka hivi: Kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ulivyotenda
Kama ulivyotenda
ndivyo utakavyotendewa.
ndivyo utakavyotendwa.
Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe.
Ndiyo. Ehe. Sasa nimalizie. Bwana kwamba nitakalokuwa nimetenda litakuwa juu yangu. Sasa kama nimetenda baya, itakuwaje sasa mimi nipewe uzima wa milele? Ndio maana Mungu anathibitisha Kutoka 15 mstari wa 3. Nimalizie hapo. Kutoka 15 na ule mstari wa 3.
Kutoka 15 mstari wa 3 inasema,
Inasemaje?
Bwana ni mtu wa vita,
Sasa nimetenda dhambi na Mungu haitaki, nitaachwa.
Bwana ndilo jina lake.
Ehe, kwa hiyo Mungu ni wa vita. Sasa vita ambayo nimeianzisha mimi nimekomaa na dhambi, sitaachwa. Asante.
Asante kwa nyongeza, barikiwe sana. Tunaendelea kukaza uelewa, kulikuwa na mkono. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumegundua kwamba Ufunuo 14 mstari wa 7 inazungumzia hukumu ambayo ilianza mwaka gani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye saa ya hukumu, si ndio hivyo? Sasa unapozungumzia hukumu inaendelea, unazungumzia kitu hiki hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi sasa ninakataa hukumu haipo, kwa hiyo lazima itanipelekea kukataa hili. Bwana asifiwe. Ufunuo 21 mstari wa 22.
Ufunuo 21:22 inasomeka hivi:
Sawa.
Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndiyo hekalu lake.
Sawa. Sawa. Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo, kiti chao cha enzi kiko wapi? Hakuna hekalu kwa mujibu wa aya hii. Unasemaje? Kuna mtu ana majibu? Asante.
Yanaweza yakawa ikaja swali.
Nikijibiwa ndio namalizia. Haya. Haya. Kwamba nami sikuona hekalu ndani yake. Sawa? Kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndio hekalu lake. Kwamba mbinguni hakuna nini?
Hakuna hekalu.
Kwa sababu ninaamini hakuna hukumu ya upelelezi inayoendelea.
Kwa mujibu wa aya hii, umeitumia katika muktadha usio sahihi. Aya hii inaeleza mbingu mpya na nchi mpya, nchi mpya. Katika ule mji unaposhuka kutoka juu ukaja chini, hapo ndani ya ule mji ndio hakutakuwa na hekalu. Ila kule mbinguni, Ufunuo 11:19 inatuambia kuna hekalu la Mungu.
Kwa hiyo kutumia aya hii kueleza ya kwamba ina tafsiri mbinguni, umeitumia kimakosa. Aya hii inarejelea mji umeshuka hapa, katika ule mji ndiko hakutakuwa na hekalu.
Kitabu gani umesema kwamba mbinguni kuna hekalu?
Ufunuo wa Yohana 11:19.
Ngapi? Ngoja nisome. 11:19.
Ndiyo.
Inasema kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa.
Tulia. Mbinguni kuna hekalu, hakuna hekalu?
Lipo.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwenye nyongeza yangu sasa. Kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 13. Bwana asifiwe. Anasema hivi, lakini watu wabaya, watu gani?
Wabaya.
Na wadanganyaji wataendelea. Watu gani?
Wabaya na wadanganyaji.
Anasema hivi, wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wadanganyaji wataendelea kuwe, na ukidanganywa na wewe unakuwa mtu gani?
Kuwepo. Mdanganyaji.
Kwa hiyo ni lazima tutumie ile kauli ya mwalimu wa kwanza aliyoanza nayo kusema kama mliisikia. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa hivi inahitajika kuwa wasomaji kuliko ilivyokuwa hapo kwanza. Yaani kama mwanzo ulikuwa unasoma, sasa hivi ndio unatakiwa usome Biblia na roho ya unabii kuliko ilivyokuwa kwanza. Kwa hiyo kama mtu amekuonyesha mbinguni hakuna hekalu na haya ametoa na wewe huna, si utabatizwa? Kwa hiyo utabatizwa kwa sababu umekosa haya inayosema mbinguni hakuna hekalu. Na mimi niwaambie, sasa hivi tuna watu ambao ni wasomi wa maandiko. Usipokuwa na jibu kutoka kwenye Biblia, ukaanza maelezo usio unajua kule hilo ile, anakuambia nipe andiko, mbinguni kuna hekalu. Maana yeye hoja yake ameijenga kwa mujibu wa maandiko. Na ndiyo maana Ufunuo 14 iliyosomwa mstari wa 7 anasema hukumu yake inakuja. Na wewe amesha kuingiza kwenye mtego, amekuuliza nikisema mimi hukumu yangu inakuja maana yake ni nini? Si ni mimi ndiye ninayehukumiwa? Kwa hiyo kama hukumu ya Mungu imekuja, ni nani anayehukumiwa? Ni wewe tu ndiye utakayejibu kusema kwamba ni Mungu anafanyaje. Sasa unabatizwa. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kipindi cha hatari na kimeshaonywa, na ukisoma roho ya unabii nasema kipindi alichokitabiri Paulo kwamba ni kipindi cha nyakati za hatari ni sasa. Sasa fikiria, nabii anasema ni saa kwa wakati wake.
Ni sasa.
Je, leo? Asante.
Asante, asante. Kulingana na muda sasa tunaona si rafiki na tukio lililo mbele yetu, ni weke nyongeza moja ya mwisho. Pengine kuna mwenye swali? Hapana. Mkono wa mwisho uliokuwa umenyoshwa. Nyongeza swali.
Swali.
Uliza swali.
Tulipokuwa kule namna tulijifunza kwamba kuna aina za hukumu. Sasa hiyo nilikuwa bado sielewi imekaaje. Kwamba je, kuna aina pia za hukumu? Yaani kuna aina ngapi za hukumu?
Tumesikia swali kwamba kuna aina ngapi za hukumu. Karibu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kulijibu tu hilo kwamba kuna aina ngapi za hukumu, labda tu kwa kulirahisisha tuseme kwamba kuna aina mbili. Yaani inakuwa ni hukumu hiyo hiyo, lakini inakuwa na hatua zake, kwamba kinachotangulia ni uchunguzi, lakini kinachofuatia ni utekelezaji. Kama ambavyo tu mahakama za hapa duniani, Yaani maandiko yanasema tu kwamba tofauti na mahakama, tofauti yani kwamba hukumu ya Mungu tofauti ukitofautisha na mahakama na hukumu za hapa duniani ni kwamba hapa duniani wanatumia udanganyifu. Lakini hatua ukiziangalia zile ambazo wanazifuata, lazima awepo anayehukumu, lazima awepo anayehukumiwa, lazima awepo ambaye anashtaki, si ndio watu wa Mungu? Lakini lazima awepo ambaye ni wakili mtetezi, si ndivyo? Ndio ukiangalia kwamba hukumu ya Mungu kwamba kwa kweli Baba ndiye amekaa kwenye kiti cha enzi. Unaona? Mwana anatetea, lakini mshtaki ni Ibilisi. Wanaoshtakiwa ni akina nani? Wanadamu. Na inayotumika kwenye hukumu nini? Sheria, si ndivyo? Lakini tumeambiwa kwamba Baba amempatia mwana hukumu, maana atakaye kuja kuitekeleza ni nani? Ni mwana. Kwa hiyo kuna hukumu aina mbili ya upelelezi ambayo inaendelea sasa hivi katika hekalu la mbinguni, lakini inayofuata ni ya utekelezaji. Yesu anapokuja kumlipa kila mmoja sasa na matendo yake.
Muuliza swali, umeielewa? Haya, karibu kwa nyongeza yako ya mwisho kisha tunahitimisha.
Nyongeza yangu kwa kweli, nyongeza zimetolewa na somo hili kwa kweli, watu wa Mungu. Ukiliangalia ni kana kwamba ni jepesi, lakini kwamba jinsi ambavyo shetani amelisuka kwa kweli limelenga kuondoa, limelenga kwanza kuondoa huduma za wapi? Za patakatifu. Lakini limelenga kuwatengenezea mazingira ya kwamba wanadamu watu watende tu dhambi wataokolewa, maana kitakachokuja kuangamizwa ni dhambi, wao hawatafanyeje? Yaani hiyo ni hatari za siku za mwisho ambazo shetani sasa anatengeneza. Kwa hiyo maana yake kwamba watu wa Mungu tumeitwa na Mungu sio kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi hii ya kutengeneza sio kazi rahisi. Mimi naomba tu kwamba tukazane tu kurejelea mapito ya zamani wenzetu walivyotembea. Kwa lazima tuwe wasomaji wa neno la Mungu, tuwe watu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana kila mshiriki anapaswa kuwa mtendakazi. Kwa hiyo semina hizi zimekuwa na manufaa makubwa. Kwa hiyo hata kwamba tunapopeleka haya masomo hata mtandaoni, wapo ambao watanufaika wengi sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu mwenyekiti, katika somo hili tumshukuru sana Mungu kwa ukweli huu ambao tumeupata, lakini zaidi sana tuone jukumu tulilo nalo kwamba kumbe hatupaswi kulala. Watu wanafia dhambini katika mafundisho ya uongo, na sisi tumeagizwa kusimamisha ukweli. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu na wakati huu ambao kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa mbaraka katika semina hizi za watendakazi. Na wakati huu kama ambavyo tulielezwa ratiba ya kwamba mchana huu tutakuwa na huduma ya ubatizo. Kama watengenezaji, najua kwa wenyeji wa eneo hili au wa mahali hapa, tunaona tu kwamba baada ya Mungu kuleta kweli hii, kama ambavyo Mungu anaendelea kupeleka ukweli ambao kweli unaendelea kuenea na sehemu zingine, Mungu anawaita sasa watu wake kusimama katika jukwaa lililo imara. Nasi kwa kuchunguza tukaona tu ya kwamba kwa kweli tunapaswa kurudi kikamilifu kwa Mungu, na hivyo tuliona kwamba kuna hatua ya muhimu katika wokovu wetu, hatua ya ubatizo. Nasi tunaona kwamba ubatizo huu ulifanyika kwa mujibu wa imani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tulifundishwa, maana kuna imani za wanadamu. Hivyo basi watendakazi mbalimbali, huduma hii imeendelea kufanyika, lakini na sisi katika kufanya hizi semina tuliweka ya kwamba semina hizi pia zitaambatana na tendo la ubatizo. Ubatizo utaendelea kufanyika kwa watendakazi, lakini ndivyo ambavyo tunaona kwamba kazi hii itaendelea na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaona tu kwamba watendakazi wenzetu kama ambavyo nasi tuliosimama hapa na wengine tulioshiriki ubatizo huu wa imani hii ya Mungu kwa mujibu wa maandiko tulivyobatizwa, pia kuna watendakazi wenzetu nao ambao pia nao watabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna washiriki wenzetu miongoni mwetu katika kanisa hapa mahalia, nao wataweza kubatizwa katika siku hii ya leo. Na lengo tu kwamba watu wa Mungu tumekusudia au tumeamua kurudi katika mapito ya nini wapendwa? Ya zamani. Na ndiyo maana kwamba hata katika mikutano hii inapoisha na katika malengo yetu na makubaliano yetu, hata katika vikao vyetu, ya kwamba misingi ya awali lazima pia katika makanisa mahalia huko lazima washiriki waipate, na ndivyo ambavyo tunaendelea. Kwa hiyo watu wa Mungu tunapobatizwa, maana yake kwamba tunarudishwa katika ile imani ya kweli. Maana yake kwamba tunakuwa tumekiri ya kwamba kwa kweli waasisi na waanzilishi wa imani hii walipokabidhiwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, Na Mungu akawapatia nguzo na misingi ambayo inawatofautisha na madhehebu mengine. Aliwapatia ukweli wote ambao sisi tumeamua kurudi huko. Maana yake kwamba tumejifunza katika semina hizi, yale tuliyojifunza ni kwamba ni moja ya mambo muhimu katika imani yetu, lakini pia ni mambo ambayo tunapaswa kuyasaidia makundi mengine. Hivyo watu wa Mungu, tunapoenda sasa kuelekea katika huduma hiyo ya ubatizo, ya kwamba watendakazi wenzetu nao wanapoenda kushiriki tukio hili, lakini pia na washiriki miongoni mwetu ambao wanaenda kubatizwa, kabla hatujaelekea huko, tutakuwa na ombi la kujiweka wakifu mikononi mwa Mungu kwa ajili ya huduma hii. Tunapoenda katika hii huduma, Mungu yeye akaweze kutimiza mapenzi yake, ya kwamba hata hapa tulipokuwa Mungu akatuongezee nguvu, kama ambavyo ilitokea pia kwa Kristo Bwana wetu. Baada ya ubatizo wake tunaona kwamba kazi haikuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tendo hili ni la muhimu sana katika ukuaji wetu wa kiroho. Hivyo nitawaalika watendakazi wenzetu ambao tunaenda kushiriki tukio hili la ubatizo, lakini pia washiriki ambao tuko kanisa mahalia hapa ambao pia watashiriki, tutapita mbele kwa ajili ya kujiweka mikononi mwa Mungu kwa ajili ya ombi tunapoelekea katika tukio hili la ubatizo, na mtumishi wa Mungu Amos Celestini ataweza kuomba kwa ajili ya ndugu zetu tunapoelekea katika tukio hili. Basi karibuni sana watu wa Mungu, karibuni sana watu wa Mungu tunapoenda kuomba sasa. Karibuni sana watu wa Mungu. Basi kama kuna mshiriki ambaye labda yuko mbali nasi ambaye anaenda kushiriki ubatizo huu wa siku hii ya leo, basi naye aweze kusogea tunapoenda kuomba. Mzee wa kanisa alikuwa amepata taarifa ya majina, labda anaweza akatusaidia ili kusudi kwamba tuweze kushiriki mbaraka huu pamoja. Asante mama, karibu. Kwa kweli watu wa Mungu, asante sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Basi ni jambo la pekee sana. Tunabatizwa ili kuitimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ameagiza hivyo. Kwa hiyo Mungu amefunua huu kweli, watendakazi, kazi huko inakofanyika ni kubwa, lakini Mungu anapotuagiza pia kutimiza yale ambayo kwamba ametuelekeza katika mpango wake wa ukombozi, sisi ni kutii. Ndiyo maana tunaona watendakazi wenzetu kazi inavyoendelea, kama ambavyo ilitokea na kufanyika kwetu, ndivyo ambavyo pia hili tukio tunaenda kulitenda. Kazi ya Mungu, watu wa Mungu, isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtumishi wa Mungu, mtumishi Amos Celestini, utatuweka mikononi mwa Mungu na utaweka mikononi mwa Mungu watendakazi wa Mungu wanapoenda kubatizwa. Mungu wetu ni mwema, akatende mapenzi yake na kazi yake kama alivyokusudia ikaende kama moto wa nyasi zilizoungua. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtu wa Mungu kwa ombi. Basi tupige magoti watu wa Mungu.
Fumbe macho tuombe. Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, tunaanguka miguuni mwako Baba, tukikushukuru kwa uumbaji, tukikushukuru kwa ukombozi pia kupitia kwa mwanao aliyetoa kafara yake kuwa fidia ya dhambi na makosa na hatia ya mwanadamu. Shetani alitupokonya katika himaya yako, mwanao Yesu ameturejesha tena kwako. Tumekuja kwa imani tukiamini ya kwamba tunaye Mungu mmoja aliye Baba. Kupitia kwake, kupitia kwa mwanao Yesu Kristo umeumba vitu vyote na sisi kwake. Hata uumbaji uliokuwa mkamilifu ulipopata doa, mwana wako amehusika katika urejeshaji na ukombozi. Jina lako litukuzwe. Na sasa tunarudishwa kwako kuwa familia yako kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye anaturejesha katika ushirika kamili katika familia yako. Na kwa sababu ya imani hii, Baba, watu wako tunahitaji tukaoshwe hatia na uovu, tukatangaze rasmi ya kwamba sasa Sisi ni wana wako ambao tunahitaji tukatende kwa utukufu wa jina lako. Tukio hili tunaliweka mikononi mwako, Mfalme wa amani, likalete furaha ya kweli katika maisha ya wajoli na watoto wako, na likatengeneze hamasa kwa kila atakayeona tukio hili akitamani na yeye siku na saa ambayo utamjalia likakamilike kwake. Na kwa kufanya hivyo, Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu ambaye ni uthibitisho wa unyenyekevu, ni muhuri na chapa yako Mungu na mwanao Yesu Kristo, atakuwa ndani ya wote wanaoenda kuzaliwa upya. Asante kwa kuwa tarehe hii uliifahamu, tukio hili uliliona, na sasa tukushukuru kwa sababu linaenda kukamilika. Lilete utukufu kwako katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Asante mtumishi wa Mungu, Mtumishi Maka, karibu tupatie utaratibu.